Ukivunja trust ya mwanaume aliyekuamini na kukupenda kwa dhati, jua umeharibu maisha ya wanawake karibuni 10 ili huyu mtu akuja trust mwanamke mwingine. Wanaume hawa ndio wanageuka kwa wanaume wale ambao wanachezea mwanamke na kumwacha. Hajali hata machozi ya mwanamke. Hata mwanamke anapolia kwamba mbona unanifanyia hivi, huwa hawajibu chochote. Wanaishia kikuangalia tu, kwa sababu anajua analipiza kisasi cha mtu ambaye siye mwenye amemtendea. Anaharibu maisha ya wanawake wengi kwa sababu sio ambao, yani siye ambaye amepaswa kufanyiwa hivyo. Ndio maana hata ukimuuliza mbona ulinichezea ukanifanyia hivi, hawajibingi huwa, hata wakwangi na majibu. Hata ukimwambia mimi na wewe imeisha, anakwambia sawa. Unaona, hata kuna wengine wanajaribu kusema najua haukustahili hilo, lakini I'm sorry. Hivyo tu mpaka unashindwa mbona ulinifanyia kama sikustahili. Kumbe kuna mwanamke aliyemkabidhi moyo wake amembetray. Kwa hiyo kuamini wanawake imekuwa ngumu kwake. Tujaribu sana. Ukipata mwanaume anayekuamini, hakikisha huo uaminifu unaushikilia kwa dhati sana, ili usiharibu maisha ya wanawake wengine. Love you.